We, mbona unaruhusu watu wanaingia ambao sina appointment nao?
Watu? Watu gani tena hao bosi? Mimi hakuna mtu aliyopita ofisini kwangu.
Ametimia, ghafla likabadilika wingu.
Bro, sasa hivi ni saa 8 ya usiku, bado tuko ofisini. Uliniambia kuna kitu unataka kunikabidhi, lakini mpaka sasa hivi naona tunaangaliana tu. Mimi nadhani ni vyema tungefunga ofisi tukaenda kupumzika.
Samiri, unaonekana una uchu wa mali na madaraka. Kwani unakata tamaa mapema?
Bro, muda umeenda, ni vyema tukapumzike.
Usichokijua, tajiri yoyote duniani wana muda mchache sana wa kulala. Iwe kwako. Samiri, kuanzia leo madaraka, mali, heshima, uchumi vimekuwa kwako. Karibu kwenye chama.
Baby, ina maana mapenzi yetu yataendelea kuendeshwa na pesa.
Halafu usijisaulishe kwamba mimi ni Mchaga, sawa? Kawaida ya Mchaga pesa kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo kwangu mimi pesa kwanza, mapenzi ndo atafuata, sawa? Kwa hiyo hapa bila maokoto mimi na yeye yaani hatuwezi tukaelewana chochote. Alafu kila siku siwezi nikawa nazungumzia topic moja ile ile tu kila siku nairudia kama taarifa ya habari. Wow, jamani. Baby. Jamani. Umenipa dola?
Yani hapo nimeamua kugachenji nikakaweka kwenye mfumo wa dola.
Jamani baby, thank you.
Maana yule jamaa mimi hawezi kanionyeshia ubabe na wakati mimi ndo mbabe mwenyewe.
Kwanza mimi ningeshangaa. Yaani wewe mwanaume mzima ushindwe na gondo? Wewe ni mwanaume lijali kabisa, gondo anawezaje kukushinda?
Na shanga.
Sasa baby, mimi sasa hivi nikafanye maemezi yangu, nikishamaliza maemezi yangu nipeleke vitu nyumbani nilivyoemea, alafu sasa baada ya hapo nikutafute tupumzike mimi na wewe, ile itakuwa jioni.
Mimi sasa sikiliza baby, mimi nilikuwa nahitaji kwanza tuka, si unajua.
Baby, naomba tu nikaemee kwanza. Sawa mpenzi wangu? Eti. Bye.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Na hilo ni onyo, ili siku nyingine usije ukarudia tena. Na usichokijua sasa, sina haja tena na yule mpenzi wako, kwa sababu tayari nimeshamla nyama na bado nitaendelea kumla huyu mwanamke unayeishi naye sasa hivi.
Samiri, kuna tatizo?
Ya, tatizo lipo. Yaani huwezi ukaamini bro. Nimetoka na hela hapa ofisini, nimeanza mpaka ndani ya gari. Lakini cha ajabu zile pesa zimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Yaani sielewi elewi zimepoteaje. Bro, unanicheka? Yaani naongea kitu cha serious wewe unanicheka. Eh?
Samiri, hilo ndo tatizo la kusaini mkataba bila kuusoma. Tambua sasa wewe ni mwanachama. Oh, unajua kilichomuua marehemu kakako? Marehemu kaka yako aliwapenda sana nyinyi, aliwapenda sana ndugu zake wa karibu. Bachu, unalia unafikiria wazazi? Ushawahi kunifikiria mimi ambaye nimepoteza baba, mama, mke hadi watoto? Dunia sasa, Bachu, natakiwa ujiangalie wewe.
Brother, hata kama bro, yule mama anahangaika, yule mama nampenda sana. Wazazi wangu wamestruggle sana juu yangu mimi, wazazi wangu wamehangaika sana juu yangu mimi, lakini nimewalipa nini? Nimewalipa nini zaidi ya kuacha mateso? Wazazi wangu wanahangaika, ndugu zangu wanahangaika, napata lawama kibao mimi. Hivi ni maumivu kiasi gani na ya feel? Na feel vitu kiasi gani kwenye moyo wangu mimi? Naumia bro, naumia, inaniuma sana.
Bachu, katika dunia ya sasa unatakiwa ujiangalie wewe kama wewe. Leo hii ukipoteza kiungo chochote katika mwili wako, there is no any replacement. Lakini mama, Unaweza ukampata mama wa kambo, unaweza ukampata mdogo wako akakuheshimu kama kaka yake. Look at me. Mimi faraja yangu ni wewe, na wewe faraja yako ni mimi. Life is enjoyment. Let us enjoy. We have to enjoy, bro. Come on, Bachu. Na ndio maana mimi na wewe tuko hapa tunaongea vitu nyeti na vyenye mafanikio. Bachu, enjoy life. Kitendo cha kukiuka masharti ya chama ndio kilisababisha umauti umkute.
Yametimia, ghafla likabadilika wingu, na mvua ya radi kaanguka na kunimwagikia.
Brother, mbona unaongea vitu ambavyo sivielewi? Unamaanisha nini?
Unielewi? Najua ni mdogo sana kiumbo, lakini kiakili umekuwa. Oh, sasa huna wakati wa kufuata maagizo ya chama. Unatakiwa uchague mambo matatu. Cha kwanza, kubaki ndani ya chama, kufa au kurudi ulikotoka.
Suka yametimia, yametimia, ghafla likabadilika wingu, na mvua ya radi kaanguka na kunimwagikia. Waikia.
Bro, wewe tena sasa ndo maana gani sasa kuweza kunifungia mlango? Yaani wachawi wanisumbue, hii nyumba inisumbue, na wewe tena.
Nisikilize pacha, utalazimika kukaa humu ndani kwa muda mpaka pale ambapo mambo yatakapokuwa vizuri. Baada ya hapo utakuwa huru.
Wewe ni mtu uhuru wake, wewe ungeweza kukaa humu ndani wewe peke yako unani na mtu ungewezaje? Mimi na appointment inabidi nikaende kufanya kazi zangu kule, huko nianze kuona namna gani naweza nikapata chochote. Nitakaa ndani nitakula nini?
Nisikilize, sio kwamba hautoweza kula, kula utakula, lakini kutoka ndani ya hii nyumba itakuwa vigumu kidogo. Nafanya hivi kwa ajili yako wewe, sio ajili yangu. Ninafanya hivi kwa ajili yako wewe, sio mimi.
Nisikilize bro. Wewe nikikuendekeza utanipanda kichwani.